Nitatoka hapo niende Jerusalem nikakae huko, niwaachie hiyo. Hata wewe mwenye kuwatuma, chezeni na vilabu na ile mlisema hawajalipa kiwanja. Mimi sijakataa kulipa kiwanja ya mtu. Nitapelekaje gari zuri nikose kulipa? Lakini kesi iko kotini, alafu tena nini, niko na barua nilipewa na government. Sijui government yenyu ni aina gani. Government iliniuzia shamba. Government imenipatia barua ikasema, wewe unafanya deliverance kanisa kwa sababu pesa ni kidogo, usilipe. Sasa si uniandikie ingine uniambie sasa kutoka leo waiver imeisha. That's okay. Lakini kuniamkia tu kama mlevi uniamkie. Na nyinyi watoto wadogo, nyinyi watoto. Wao ni watoto tu. Si kuna mtu mimi naogopa hapo. Mmezaliwa nikiwa tu niko. Respect God, mimi usiniheshimu. Mimi wachana na mimi. Lakini respect God. Wewe mama uko na watoto. Wewe nimekuona hapo. I swear before God. Mtajua tu. Angalia ile ilipita, angalia wale wote walikuwa wananishika, wanajifanya, wanaonesha kwa magazeti. Angalia uone ni wangapi wako. Mimi mkinichokoza mimi, nitatoka hapo niende Jerusalem nikakae huko. Niwaachie hiyo. Hata wewe mwenye kuwatuma, chezeni na vilabu na ile mlisema hawajalipa kiwanja. Mimi sijakataa kulipa kiwanja ya mtu. Nitapelekaje gari zuri nikose kulipa? Lakini kesi iko kotini, alafu tena nini, niko na barua nilipewa na government. Sijui government yenyu ni aina gani. Government iliniuzia shamba. Government imenipatia barua ikasema, wewe unafanya deliverance kanisa kwa sababu pesa ni kidogo, usilipe. Sasa si uniandikie ingine uniambie sasa kutoka leo waiver imeisha. That's okay. Lakini kuniamkia tu kama mlevi uniamkie. Na nyinyi watoto wadogo, nyinyi watoto. Wao ni watoto tu. Si kuna mtu mimi naogopa hapo. Mmezaliwa nikiwa tu niko. Respect God, mimi usiniheshimu. Mimi wachana na mimi. Lakini respect God. Wewe mama uko na watoto. Wewe nimekuona hapo. I swear before God. Mtajua tu. Angalia ile ilipita, angalia wale wote walikuwa wananishika, wanajifanya, wanaonesha kwa makanisa zote ndio haya. Mimi tu ndio sijalipa. Na wale wote tulipewa nao waiver. Lakini kwa sababu wajua wakini attack ita trade. Ikitrade sasa watajiosha ile yao ya Illuminati hiyo. That's what they are doing. But it's too late. My friend, too late. Too late. I'm 71 years, naingia 72. Nitahubiri injili, you like it or not. Ukitaka nitahubiri ukiwa hai. Kama hautaki nitahubiri ukiwa kwa kaburi. I swear before God. Nitahubiri ukiwa kwa kaburi. Tulikuwa na Michuki. Akatuwekea akasema speaker zinaenda sauti nyingi. Alikufa na 80 years, hakupita hapo. Akatuwekea ati kanisa tunapiga kelele. Na vilabu hawaweki, tunapiga kelele. Kuna Mungu juu mbinguni. Mimi naongea habari za Mungu ambaye ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Naongea nikisema wenye dhambi wacheni dhambi, wacheni kuchochea dhambi, wacheni kuleta kifo kwa watu, wacheni kuchochea ndio watu wakufe. Hata wewe utakufiwa, kwani wewe ni malaika? Hata wewe utakufiwa tu. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kusanyeni, kusanya, mubebe, mwende nazo, mwende nazo. Atakuja mtu siku moja. I swear before God, atakuja mtu mmoja siku moja. I don't know how many years he will take. Huyu mtu atakuwa kisirani kama Idi Amin. Atataka kujua hii mashamba mlitoa wapi? Hizi mashamba milioni mia acres mlitoa wapi? Atataka kujua hizi pesa mlitoa wapi? Ulifanya miaka mingapi kwa government ndio ukapata hizi pesa? Atataka kujua. Atakuja mtu na tabiri. I prophesy, atakuja mtu, atakuwa mtawala na atakuja na revenge kutaka kujua hizi mashamba mko nazo eka milioni 1 ulitoa wapi? Kwani kanisa zote ndio haya? Mimi tu ndio sijalipa na wale wote.